Mashirika mbalimbali ya kilimo yanatoa hamasa kwa wananchi kukumbatia kilimo kwa usajili wa vyakula nchini. Akizungumza kwenye hafla iliyowaleta washikadau na makundi mbalimbali ya wakulima katika kaunti ya Kisii, wito ulitolewa kwa wenyeji hawa ama wenyeji wa kaunti hiyo kukumbatia kilimo biashara kama njia mojawapo ya uzalishaji wa chakula. Mwanahabari mwenza Mweluse Meshak na uketo wa taarifa hiyo.
Shirika la Gladys Smile kwenye kaunti ndogo ya Kisii ya Kati, eneo la Rianyamwamu Kigoro, limezindua mbinu mpya ya kilimo biashara kwa manufaa ya wenyeji wa eneo hilo. Kwenye hafla iliyoleta pamoja washikadau mbalimbali wa kundi hilo, wamewahimiza wakazi kuachana mbinu ya kitambo ya ukulima kwa ukuaji wa uchumi.
Purpose of coming with the Gladys Smile community-based organizations is to strengthen and empower the community in terms of political, economic and social empowerment.
Hata hivyo, wenyeji pia wamepewa mafunzo ya kufuga kuku na upandaji wa mimea ya kisasa. Baadaye kundi hilo limewapa vifaranga na mbegu za mimea tofauti ili wajikimu kimaisha. Wenyeji wameshauriwa kupuuzilia mbali wanasiasa wanaowapa pesa kisha, hususan msimu huu wa kisiasa, na kuondoka, na badala yake wanaamini kuwa siasa huja mara moja na kuondoka.
Leo nikaona ni vizuri wale leaders wanatafuta viti kutoka governor, MP seat, MCA wasikuja kupea watu 50 shillings. Waja wakuje wakutana wana kijiji, wawafunze, wawapee hii mafunzo yenye tuwawapea. Mwenye ataweza nunua kuku awanunulie, mwenye ataweza kuwapea hata mmea yoyote aweze kuwapea, kwa sababu if you empower somebody atajisimamia.
Aidha, washikadau wa kundi hili la Gladys Smile wanahimiza wanachama wao kuendeleza kilimo hiki na kutengeneza makundi ya wawekezaji na mikopo ili kuwainua kiuchumi. Lucy Kerubo, mmoja wa walionufaika na kundi hili, anaelezea furaha yake.
Na tuachane mambo ya kuchuna chai, juu chai imetufanya tumekuwa wazee sana sana. Wamama tumeteseka sana, bila wametuambia kuanzia leo tuanze hii mambo ya kupanda malenge, tuanze mambo ya ufugaji, hiyo itatusaidia sana. Na
Wakazi wameapa kukumbatia kilimo biashara kwa hatua ya kujikwamua kimaisha. Mwaluse Meshak, Look Up TV, Nairobi.